Mamia ya Wakenya wamepokea barua za kuachishwa kazi ambapo kampuni walizokuwa wakihudumu zinadai kuwa hali ni ngumu zaidi ya kibiashara.
Tangu mwaka huu uanze, wengi wamejipata katika hali hiyo kutokana na sababu tofauti ikiwemo ya kubana matumizi.
Leila Mohamed amezungumza na waathiriwa pamoja na wataalamu wa masuala ya uchumi na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Julia Awor ni mmoja wa watu 400 waliopokea barua zao za kufutwa kazi Jumanne wiki hii. Na japo wataalamu wa masuala ya uchumi wanasema kuwa hali iliyowapata ingelizuiwa ikiwa taasisi husika zingetii sheria,
I'm a mom. Everything is on me basically.
kwa waathiriwa ni maji ambayo yamemwaika hayazoleki tena. Kilomita zaidi ya 100 mbali na jiji kuu la Nairobi, tunakutana na Kevin ambaye si jina lake halisi. Anafunganya virago, hana tena kazi na hivyo hana uwezo wa kulipa kodi ya nyumba hii. Anajipata katika hali ambayo anaifahamu vyema kwa kuwa alikosa ajira kwa miaka 2 alipomaliza shahada yake.
And those 2 years I survived in Nairobi. I was hustling, selling a few things here and there.
Huku Kevin akiwa na matumaini kwamba siku njema itamjia, Julia anazongwa na mawazo kwa kuwa ni wengi waliokuwa wakimtegemea.
We need a roof over our heads.
Wataalamu wa masuala ya uchumi wanasema kuwa baadhi ya sera serikalini zinawakata maini vijana.
Let make it conducive for small-scale businesses, business persons to be able to thrive. Let create a tax regime which is suggestive to enticing people to enter into business. And more importantly, let create special funds to empower the youths more particularly.
Leila Mohamed, NTV.